Tumevunja kambi baada ya kukaa mwaka mzima, tunaenda kurecruit kwa muda mfupi sana. Tumevunja kambi kwa muda usiopungua siku 8 na hazitozidi 9. Tunarecruit tena kwa ajili ya kuanza maandalizi kwa ajili ya msimu mpya. Kwa bahati mbaya sana, tuwaombe radhi wa Tanzania pamoja na wanapenda mchezo, sisi tutakuwa si moja ya timu ambazo tunaenda kushiriki mashindano ya Kagame msimu huu.
Kwa nini Abasi? Kwa nini? Kwa nini?
Kimsingi mashindano ya Kagame yamekuja katika njia ambayo programu ya kwetu sisi ilikuwa tofauti na kwao. Imekuja kwenye kalenda ambapo kimsingi ukiangalia mashindano ya Kagame yanaanza tarehe 1 mpaka tarehe 8. Sawa. Na huu ndio muda sisi ambao tumetoa mapumziko kwa wachezaji wetu kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 8. Tarehe 9 wanatakiwa waingie kambini na kuanza msimu mpya. Kwa hiyo tukisema tuende tukashiriki Kagame, ina maana tunawanyima mapumziko. Tukiwanyima mapumziko, ina maana baada ya Kagame tunatakiwa tuwaruhusu wakapumzike. Wakienda kupumzika baada ya Kagame, kwa maana muda wa kuandaa na kujiandaa kuanza kwa mashindano ya msimu mpya pamoja na Champions League msimu mpya utakuwa haupo. Kwa hiyo tumeona bora tukose Kagame, lakini tuwape muda wa mapumziko kwa wiki moja ili tupate muda mkubwa na mrefu wa kujiandaa kuanza msimu mpya pamoja na mashindano ya Champions League msimu unaofuata.
Kirudi mnarudi kibabe.
Kama kawaida sisi siku zote ni mababe. Tulienda Kigoma, tumerudi kibabe na tukirudi tutarudi kibabe pia. Kikubwa ni kuwashukuru, kikubwa ni kuwashukuru. Tunawashukuru sana, kazi wamefanya msimu ulioisha ilikuwa kubwa, wametusupport kwa nguvu zao zote bila kujali matokeo, wamekuwa wakitusupport pale tunapata draw, tunaposhinda, lakini pia hata tunapokuwa tumefungwa. Kwa hiyo hilo ni kubwa, waombe tu wajiandae sasa kutusupport kwa msimu mpya ambao unakaribia kuanza mwezi wa Agosti mwishoni, kama sio mwezi Septemba mwanzoni.
Yes, ni Abasi Ali meneja, si ndio?
Huyu ni mratibu Abbas Kuka, mratibu wa
Mratibu. Mratibu wa Simba Sports Club akithibitisha juu ya kuvunjwa kwa kambi ya machampioni hao wa kandanda nchini Tanzania, lakini akiahidi kwamba watarejea kwa kishindo. Watarejea kama walivyoondoka wababe, basi watarudi na ubabe wao na watakuwa wana focus sasa na msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda nchini Tanzania 2021 2022, bado haijulikani kwamba utaanza lini, bado hatujui, lakini itoshe kusema kwamba Simba amevunja kambi na dirisha la usajili liko wazi bana. Kwani kuna tetesi zote ambazo umesikia kwamba nani na nani huenda wakaonyeshwa mlango wa kutokea katika klabu ya Simba?
Wapo wachezaji wengi ambao wanamaliza mikataba. Sio tu mlango wa kutokea, manake wanamaliza mikataba lakini bado hawajafahamu hatima yao itakuwaje, kama wanaongeza hawaongezwi au mazungumzo kuanza, sijui.
Au vipi? Yep.
Lakini as far as I know,
Miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao
Kennedy Juma ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba unaisha.
Kennedy Juma.
Ya Miraji Athumani ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba unaisha.
Aha. Sasa ngoja
Ibrahim Ajib ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba unaisha.
kwanza. Na maswali ya msingi sana ambayo nitahitaji. Kennedy Juma, alafu kuna Ibrahim Ajib,
Yeah. Miraji Athumani.
alafu kuna Miraji Athmani.
Yeah.
Hawa ni mikataba yao ndio inamalizika msimu huu.
Mikataba ina ya, japokuwa kuna wakati nilisikia Kennedy Juma ameanza mazungumzo ya mkataba mpya, lakini sija confirm kama wameshaingia mkataba mpya au la.
Bado hatujapata. Aha.
Ya, ila au wengine nafahamu mpaka sasa hivi bado mazungumzo ya mkataba mpya hayajafanyika.
Kwani watatu tu? Ni watatu tu ambao mikataba yao kwa wewe unavyofahamu.
Kwa mimi ninavyofahamu.
Anwar, wewe unajua nani nani?
Yeah.
Hapana.
Mkude bado ana mkataba mrefu.
Wewe unajua? Wewe unajua wengine?
Hapana, mimi sina wauliza nyie.
Ah, okay. Nikajua labda nawe wapo unawajua.
Unajua kuna watu ambao wanafanya biashara za udukuzi, kwa sababu jana pia katika pita pita zangu kwenye mtandao nika pata taarifa moja hivi na mhusisha Meddie Kagere, ikisemekana kwamba anaomba kuvunjwa mkataba wake, labda wafanye mazungumzo ya kuweza kuvunja mkataba wake, sijui. Lakini hebu tuachane na hilo la Kagere kwanza.
Unadhani nikwambie kitu kimoja hapo hapo kwa Meddie Kagere.
Yes.
Unajua mshambuliaji wa daraja la Meddie Kagere na muda ambao anaupata kwenye kucheza ni wazi unaweza usimtoshe.
Yes.
Na huwezi kuwalaumu Simba kutokana na kwamba nature ya washambuliaji wengine wawili ambao wanacheza kwenye nafasi ya Meddie wako kwenye daraja moja. Kwa hiyo utamwacha nani nani apate muda mchache wa kucheza, nadhani hiyo ndio inakuwa changamoto. Umeona mchezaji aliyecheza dakika chache kuliko wote katika nafasi ya ushambuliaji Simba ni Chris Mugalu.
Yes.
Kacheza dakika chache kuliko John Bocco, kacheza dakika chache kuliko Meddie Kagere, lakini ye huyo huyo Mugalu amemoutscore Kagere. Ye huyo Mugalu amekuja kupitwa dakika ya mwisho goli moja na John Bocco baada ya penalty ya dakika za mwisho dhidi ya Namungo.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa nature ya ushindani katika nafasi ile ni kubwa na rotation lazima iendelee kuwepo. Kwa hiyo kwa Kagere pia akiamua kuomba kuvunja mkataba, namuelewa pia kwa sababu anakuwa frustrated na kutokucheza. Top scorer wa Premier League for two consecutive seasons anakosa nafasi ya uhakika kuanza kwenye timu, sio kwa sababu ya ubaya wake, no, ila ni kwa sababu ya washambuliaji wengine waliopo pale nao ni kama wapo katika same same level.
Okay. Yes. Kupata changamoto kubwa sasa.
Mtu ambaye unamwona kabisa kaja msimu wake wa kwanza Mugalu, lakini kama outscore Meddie Kagere, japokuwa kacheza mechi chache kuliko hata Meddie Kagere. Kwa hiyo unaweza kumuelewa kwa nini Kagere anaomba kuvunja mkataba. Ni kama ni kweli ni out of frustration, kwa sababu yeye nature yake au mapenzi yake au mchezaji yoyote wa kaliba yake angetamani kuwa anacheza week in week out. Ni sawa sana sasa hivi ukaleta mchezaji ambaye atakuwa na quality ya Chama katika nafasi ya Chama, alafu aanze kupokezana kucheza. Wazi kabisa mchezaji ambaye atafurahia hiyo ni yule ambaye amefika, kwa sababu yeye atajiona anapata nafasi ya kucheza, lakini yule ambaye alikuwa amesimika ufalme wake na anaanza kuona kuna mechi anatolewa, lazima awe frustrated.
Kuna mmoja lazima Yes, yes. Atakuwa frustrated.
Kwa hiyo I can understand kama Meddie Kagere atakuwa ameomba hicho kitu, naweza nikamuelewa pia.
Tukirudi kwa wachezaji ambao mnaniambia kwamba mikataba yao inaelekea ukingoni, wachezaji hao watatu. Beki wa pembeni Gadiel Michael, mkataba wake ukoje?
Gadiel. Yeah, naye nilisikia hilo swala, lakini nadhani walianza mazungumzo ya mkataba mpya. Yeah.
Gadiel naye mkataba wake ulikuwa unaelekea ukingoni.
Yeah, walikuwa wanaelekea ukingoni, lakini nilisikia wameanza mazungumzo ya kumuongeza mkataba.
Okay, kwa wachezaji hao ambao mmewataja, nafasi zao mnadhani zipo katika kikosi cha Simba ama kitu ambacho chenye afya kwa wachezaji hao pengine ambacho watapaswa kukifanya kwa mchezaji ambaye anaona mbali?
Kwa wachezaji hao,
Kipi chenye afya kwake? Akae kuongeza mkataba kusalia Msimbazi ama anaweza akaangalia changamoto mpya?
kwa quality au gap ambalo limewekwa kati ya wachezaji hao na wachezaji ambao wanapata nafasi kwa maana ya kikosi cha kwanza, kuna gap kidogo kubwa, lakini kama kusalia, maana yake inabidi wafanye kazi sana kumconvince mwalimu, na bado kumbuka, unaweza ukasalia na vile vile ukakosa muda wa kucheza na ukaendelea kupunguza thamani yako, kwa sababu thamani ya mchezaji mara nyingi inakuwa anavyopata muda wa kucheza, na ndio maana hata vilabu vingine vya kawaida vinauza wachezaji ambao mara nyingi wamecheza na wametengeneza namba nzuri, lakini kama upate nafasi, maana yake huwezi kuonyesha kile ulicho nacho.
Yes.
Kwa mchezaji kama Miraji Athumani, tunajua uwezo wake, tunajua msimu wa kwanza alivyoingia, lakini amekuwa na majeruhi ambayo yamerudisha nyuma sana maendeleo yake.
Yes.
Kwa hiyo mimi kama ningekuwa kocha wa Simba, Miraji Athumani ningeweza kumpa nafasi kwa sababu ana uwezo wa kuendelea kufanya kikosi kuwa kipana, kwamba anaweza akaingia akafanya jambo. Sawa. Kennedy Juma pia hapati nafasi, lakini tumeona nyakati Simba ambazo zinakuwa zina matatizo eneo la defense, maana yake kwamba labda wao hapatikani au Onyango hapatikani, amekuwa akikava vizuri yeye pamoja na Ame. Kwa hiyo pia kuendelea kuimarisha kikosi kwa sababu tayari anajua taratibu za Simba, anajua falsafa ya Simba, anajua anajua culture ya Simba. Pia ningeendelea kumpa nafasi. Kwa hiyo kwa upande wa fullback wa kushoto, kumekuwa tofauti kubwa sana. Hata hiyo nafasi ambayo anapata bado unamuona hana ile confidence ambayo hata akiingia humuoni akiwa katika ile confidence ya kumfanya acheze kama wenzake wanavyocheza.
Hata akiingia uwanjani unamuona kabisa akushawishi kwamba pengine anatakiwa apewe tena nafasi msimu unaokuja kujitathmini ndani ya Simba.
Unajua kwa upande wa jina limetoka kidogo hivi, na matatizo gani?
Unamzungumzia nani?
Gadiel Michael.
Kenneth au Miraji? Okay, Gadiel Michael Mbaga.
Kwa upande wa Gadiel Michael, tuwe wa kweli. Gadiel mara nyingi, sio mara nyingi, mara zote ni mchezaji ambaye amekuwa ana perform kutokana na kupata nafasi, na ni mchezaji ambaye ni hard worker, yani ni mtu ambaye mazoezi yanamfanya aperform.
Lakini kuna wachezaji wengine ambao ni talent, yani naturally tu ni talent.
Okay.
Mtu kama Ajibu anaweza asifanye vitu vingi sana uwanjani, lakini akafanya kitu kimoja cha tofauti ambacho kufanya usahau vitu vingine vyote ambavyo wamevifanya ambavyo si sahihi. Lakini kwa nani?
Kwa Kenneth au Ajib?
Kwa Ajib pia naye anahitaji kutoka aende kupata changamoto nyingine.
Changamoto nyingine.
Lazima, kwa sababu pale pameshakuwa parefu.
Takuja kwako Job. Wewe kuna wachezaji wengine unawasimamia. Tunaweza tukaangalia ipi ambayo ina afya, kwa sababu ukizungumza na manager, manager ni mtu ambaye anaweza akawa anajua zaidi kipi chenye afya kwa mchezaji wake, ambaye amekutana na hiki ambacho pengine wamekutana nacho hawa wachezaji ambao tumekutajia hapa kwa uchache tu.